Katika nyumba.
Ndiyo.
Msomaji, ni nguzi. Sikiliza sauti hii, kwa sababu leo hii Mungu anaenda kuongea na watoto. Leo anaongea na nyinyi watoto. Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo.
Lakini ni akina baba katika nyumba na wengine pale ni akina mama katika nyumba, lakini bado sisi ni watoto.
Ni watoto.
Sisi tuko na wazazi wetu.
Ndiyo.
Unajua msomaji, mimi hivi naniona mimi ni mbaba, niko na watoto, niko na mke, lakini bado Mungu amenijalia niko na wazazi wangu.
Naam. Amina.
Kwa hivyo fundisho hili limeshika kila mmoja, msomaji.
Ndiyo.
Kwa hivyo usiseme ni watoto peke yake, wale ambao ni watoto kabisa. Hata wewe ni mtoto wa mama ya nani?
Wa mama yako.
Kwa hivyo leo Biblia inazungumza na watu kama hawa. Kwa hivyo msomaji, kwa sababu uliomba, tunaingia kwa kipindi moja kwa moja, kisha tutaomba baada ya kumalizia, na ninaamini viongozi wa kanisa pale wanaendelea kuombea mkutano kimoyomoyo.
Naam. Amina.
Kwa hivyo haina haja niombe, najua mnaomba na mnazidi kuomba ninapoongea na watoto jioni ya leo. Kwa hivyo ndugu yangu msomaji, nataka watu waelewe hivi ya kwamba kama kuna zawadi kubwa, msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo. Ndiyo.
Kama kuna zawadi kubwa ambayo mwanadamu anaweza kuwa nayo duniani, msomaji, ni zawadi ya kuwa na watoto.
Ndiyo. Amina.
Ni zawadi ya kuwa na wazazi.
Wazazi.
Unajua leo msomaji, tunaongea na watoto peke yako.
Ndiyo.
Kwa hivyo watoto ambao mnapitia hapa na wale mko ndani, neno la Mungu linakukumbusha jioni ya leo ya kwamba huyo baba yako, huyo mama yako ni zawadi kubwa sana ambayo Mungu amekupatia hapa duniani, ambayo Mungu amekupatia hapa duniani.
Ndiyo.
Kwa hivyo unaambiwa hivi, kwa sababu hiyo ni zawadi na ni baraka kubwa, unafaa uwaheshimu wazazi wako, wewe mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo sisi wote ambao tuko na wazazi, leo sauti ya Mungu inatuambia tuwaheshimu akina nani, msomaji wangu?
Wazazi wetu.
Wazazi wetu. Msomaji, unajua inasemekana wazazi wengi wameshikwa na msongo wa mawazo, wengine ni wagonjwa, na sio magonjwa hivi hivi, ni magonjwa ya kuletewa na watoto.
Hai.
Msomaji, kitabu cha Kutoka 20:12 iweze kutufungulia.
Na mwalimu. Inasema hivi: waheshimu baba yako na mama yako.
Ate nini msomaji?
Waheshimu baba yako na mama yako.
Watoto, wewe watoto, sikiliza hiyo fundisho. Na hata sisi wazee ambao Mungu ametupatia watoto tusikie hiyo vizuri. Soma msomaji.
Waheshimu baba yako na mama yako,
Watoto tunaambiwa tuwaheshimu baba yako na mama yako.
siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hiyo.
Kwa hivyo Biblia inasema watoto, uwaheshimu baba yako, umheshimu mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi ambazo unapewa na Bwana Mungu wako. Msomaji wangu, Biblia inasema ya kwamba ili watoto siku zenu ziweze kuwa nyingi, uweze kubarikiwa katika masomo, uweze kubarikiwa hata katika kazi ya mjengo.
Naam.
Biblia inasema, msomaji wangu, sharti namba 1 ni kufanya nini?
Naam. Kuheshimu
Kuheshimu baba na nani?
na mama.
Na mama. Unajua msomaji,
Ndio.
hii hadithi ya kweli sana, ni hadithi nilifuatilia vizuri kwa sababu ni hadithi ya watu nilikuwa nawajua sana. Hapa hapa tu Nairobi kule sehemu za Keno, unapo hiyo Thika Road kuna center kubwa inaitwa Keno.
Keno.
Msomaji, hapo kuna mzee ameweka biashara hapo.
Ndio.
Mzee ni tajiri kabisa. Mungu amemjalia kuwa na mali. Huyu mzee amefungua biashara ya hardware. Na huyu mzee amekuja hapo kwa nyumba akafungulia msichana wake biashara ya hoteli. Hapa chini akafungulia kijana yake biashara ya kuuza mbao. Msomaji, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Ujue tunahubiri wawili, eh?
Ndio.
Sasa yule mzee pale kuna mahali hapo amefungua hoteli Na ameajiri watu pale kwa ile hoteli. Sasa huyu mzee sio mzee ambaye tunasema ni mcha Mungu sana, kwa sababu alikuwa ameangalia kakichana kadogo akachukua kama kampango wa kando. Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo, tuko pamoja.
Unajua haya mambo sio mageni kwa watu wanaoishi town town.
Ndiyo.
Sasa yule mzee kale kakichana kadogo mpango wa kando, asubuhi, kila siku asubuhi kalikuwa kanakuja kwa ile hoteli, kanaagiza mandazi, chapati, kanapatiwa Blue Band. Tena kanasema nataka Del Monte, hiyo maji hiyo Del Monte ya pesa mingi.
Hiyo juisi hiyo.
Are we together, msomaji?
Ndiyo.
Sasa yule mzee, kumbuka huyu msichana mpango wa kando ni rika ya watoto wa nani?
Wa mzee.
Wa huyu mzee. Sasa huyu kijana alikuwa anaangalia hiyo tabia, haikuwa inampendeza. Pia msichana anaangalia tabia haikufanya nini?
Haimridhishi.
Wanaulizana, kwani mzee mbona ameanza maneno ya namna hii? Sasa wakaulizana tutafanya namna gani? Hawa watoto wawili, msomaji, walisema tutaenda wawili nyumbani kule chini na tutaambia mama yetu ya kwamba tabia ya baba imefanya nini?
Ndiyo. Imedhoofika.
Imeharibika.
Ndiyo.
Kuna mtoto mdogo rika yetu anakuja anakula mali ya baba yetu. Sasa msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo.
Yule kijana wakasema Jumapili tutaenda nyumbani. Wakachukua mafuta, wakachukua unga, wakachukua shopping kupelekea nani?
Mama yao.
Mama kule nyumbani. Then wakamwambia mama, unajua haje iko hivi na hivi na hivi na hivi. Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo.
Unajua mama alikuwa mama mwerevu sana, na ndio tunafundisha watu kuwa werevu.
Ndiyo.
Yule mama aliuliza wale watoto wawili, akawaambia, hiyo maneno yote mnaniambia mumetumwa na nani? Mimi niliwatuma huko Nairobi kufuatilia baba yenu anavyoendelea kufanya. Tuko pamoja msomaji?
Ndiyo.
Wacha nikuambie, mama akawa mkali. Akawaambia, mimi sikuwapatia kazi ya kutunza nani?
Ni baba yenu.
Baba yenu. Nyinyi ni watoto na mnafaa kumheshimu nani?
Baba yenu.
Baba yenu. Wacha nikuambie msomaji wangu.
Ndiyo.
Wale watoto waliogopa wakaanza kutetemeka. Mama akawapatia msomo, watoto walirudi Nairobi wakiwa wanafanya nini? Wanatetemeka. Kwa sababu mama amewaambia baba yenu ni mtu mzima na mimi sikuwatuma Nairobi kufanya nini?
Kuchunguza baba yenu.
Kuchunguza baba yenu. Tuko pamoja msomaji?
Ndiyo.
Huyu mama msomaji haimaanishi alipendezwa na tabia ya mzee.
Ndiyo.
Lakini alijua ya kwamba akijoin hawa watoto katika kumlaumu baba, watoto wanaweza wakapata nini? Laana.
Laana.
Kwa sababu mama kama angewapatia nguvu, si wangeenda mpaka waue mzee?
Ndiyo.
Lakini mama akatumia nini msomaji?
Maarifa.
Akatumia maarifa na hekima ambayo tunazungumzia hapa msomaji.
Naam.
Unajua hata nyumba nyingi zimevunjika hapa Nairobi kwa sababu ya mambo ya kuambiwa ambiwa msomaji.
Ndiyo.
Mtu akikuja akwambie mke wako ako hivi na hivi na hivi, mwambie mimi sikukutuma kufanya nini?
Kuchunguza mke wangu.
Wacha mimi mwenyewe nitajijulia. Unajua msomaji, hata hapa Nairobi watu wengi wamekosa amani.
Ndiyo.
Kwa sababu akiwa Nairobi kila siku anapigiwa simu, anaambiwa mke wako kuna mtu wa bonda bonda anamchukua asubuhi anamrudisha wapi?
Jioni.
Jioni. Sisi hatujui ni nini iko hapa.
Hatujui wanaenda wapi.
Na hatujui wanaenda, hata kama wanajua wanaenda wapi. Mbona ni mtu mmoja asubuhi, tena ni wapi?
Tena jioni.
Tena ni jioni. Msomaji, mambo ya kuambiwa ambiwa yamevunja nyumba ngapi?
Ndiyo. Mingi sana.
Nyingi. Kwa hivyo wewe mzee, wewe mama, usikubali mambo ya kufanya nini? Ya kuambiwa ambiwa.
Kuambiwa.
Hata kama ni mambo mabaya yanafanyika, Mungu mwenyewe atakufunulia. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo leo tunazungumzia watoto katika nyumba, na tumeona ya kwamba Biblia inasema watoto waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Msomaji, ukweli ni kwamba Biblia inasema hii ndiyo tu amri yenye nini?
Ndiyo.
Yenye ahadi.
Yenye ahadi.
Unajua msomaji, tulifundishwa amri 10 za Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Amri ya kwanza mpaka amri ya 10.
Ndiyo.
Lakini amri hii ya 5 ambayo inatuita tuwaheshimu wazazi, tunaambiwa ni amri pekee yenye nini?
Ahadi.
Yenye ahadi. Kwa Hivyo wale wote mnafuatilia hiki kipindi na Mungu amekujalia wazazi wako wako hai kule nyumbani, leo hii sauti ya Mungu inatuita tuwakumbuke.
Tuwakumbuke.
Tuwakumbuke, msomaji.
Ndio.
Unajua kuna mtu ndani hapa barabarani hii kutoka Januari mpaka hii Disemba, ukweli hajakumbuka mzazi wake.
Ndio.
Kwa hivyo leo hii lesson inatukumbusha kufanya nini?
Kukumbuka wazazi.
Kuwakumbuka wao ili tuendelee kubarikiwa.
Amina.
Unajua msomaji, wazazi ni wazazi wetu wako na shukrani kusema kweli.
Ndio. Ndio.
Ukituma tu shilingi 150 kwa ile duka iko karibu na nyumbani, umwambie patia mama yangu maziwa na unga kilo 2. Wacha nikwambie leo hii mama atalala akiimba wimbo wa kumsifu Mungu.
Ndio.
Na akisema Mungu kumbuka mtoto wa nani?
Wangu.
Kumbuka mtoto wangu. Kwa hivyo hii kanisa ni kanisa inafundisha mambo yote wapendwa. Tunapowaambia mkuje ndani ya hii kanisa ni kwa sababu tunajua ni kanisa ambayo haitawaongoza vibaya. Ni kanisa itawaongoza. Unajua msomaji?
Ndio.
Wacha nikwambie. Tunaambiwa ya kwamba mzazi ni Mungu kwa sura ya mwanadamu.
Ndio.
Tuko pamoja msomaji wangu?
Ndio.
Kwa hivyo aliyekuzaa baba na mama, Biblia inasema ni Mungu kwa mfano wa nani?
Wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Msomaji wangu.
Ndio.
Unajua ni kwa ushirikiano wa Mungu na wazazi wewe uko. Ndio maana wewe unatembea. Kama sio ushirikiano wa Mungu na wazazi, hakuna mtu kama mimi, hakuna mtu kama wewe, hakuna mtu kama wanatembea hapa, si ni kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba tuwakumbuke wazazi wetu, tuwaheshimu wazazi wetu kwa sababu ni Mungu kwa sura ya nani?
Ya mwanadamu.
Asante sana msomaji wangu. Unajua msomaji?
Ndio.
Ukweli ni kwamba, ukweli, unajua Mungu kuna mambo alifanya ya ajabu sana. Msomaji wangu, naamini hujui watoto wangu.
Ndio.
Lakini Mungu akijalia utawafahamu kwa siku moja.
Ndio.
Tena sio mbali sana. Msomaji.
Ndio.
Ukiona tu mtoto wangu hivi, hata kabla sijakwambia utaona amefanana na mimi. Si ni kweli?
Ndio.
Unajua Mungu ametujalia baraka yenye tunafaa kuiona. Ya kwamba msomaji, nikiona kama mtoto yako hata kama ni kandogo, nitajua tu huyu ni mtoto wa ndugu yangu msomaji, kwa sababu anafanya nini?
Ndio. Anafanana naye.
Anakufanana, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo kwamba baba yako na mama yako ni sura, yani ni Mungu kwa mfano wa binadamu. Msomaji, hapo naamini hatujakosea.
Ndio.
Kwa hivyo Biblia inasema tuwaheshimu hawa wazazi wetu, siku zetu sipate kuwa nini?
Mingi.
Nyingi sana za kuishi duniani.
Ndio.
Unajua msomaji, kuna watu wengi walikufa mapema kwa sababu ya kutokuheshimu nini?
Naam. Wazazi.
Wazazi. Yaani unakaa mwaka mzima, miaka 2, miaka 3 hujapigia baba yako na mama yako simu. Kweli hiyo sio fair. Ufanye hivyo ili upate baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo msomaji, unajua katika hii fundisho, kuna mtoto mahali, iwe ni mtoto mdogo ama sisi, sababu pia sisi ni watoto kwa wazazi wetu.
Ndio. Naam.
Yeye hana wazazi.
Ndio.
Tuko pamoja msomaji wangu?
Ndio.
Yeye kabisa ajui mama, ajui nani?
Baba.
Ajui baba. Kwa hivyo huyu ako pale anasema mimi hiyo fundisho hakuna mahali linanigusa. Asante sana. Kwa hivyo yule mtu mahali anasema mimi hiyo fundisho hakuna mahali inanigusa kwa sababu mimi sina nini?
Sina mzazi.
Msomaji wangu.
Ndio.
Si ni ukweli kuna watu tu hawajui mama ni nani ama baba ni nani?
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Kwa hivyo nataka niwaambie hivi msomaji, ili fundisho liweze kueleweka vizuri.
Ndio.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Yeyote aliyekulea, are we together msomaji?
Ndio.
Yeyote aliyefanya nini msomaji?
Aliyekulea.
Aliyekulea, huyo ni nani?
Ni mzazi.
Huyo ni mzazi wako, na leo hii unaambiwa umheshimu.
Ndio.
Tuko pamoja ndugu yangu msomaji?
Ndio.
Hata kama ulilelewa na ndugu ya baba yako, hata kama ulilelewa na dada ya mama yako, aliyekulea Uliyepitia mikononi mwako, huyo ndiye nani msomaji?
Ndiye mzazi wako.
Ndiye mzazi wako, hata kama ni stranger, hata kama sio mtu wa ukoo wenu, aliyekulea huyo ndiyo nani?
Ndiye mzazi wako.
Ndiye mzazi. Unafaa umheshimu.
Amina.
Nawe utapata nini msomaji?
Ami baraka.
Utapata mibaraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua msomaji, hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Ndio.
Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini Biblia imeongea kwa kirefu sana. Msomaji, tunaendelea kuambiwa ya kwamba kuwaheshimu wazazi na kuwaongelesha kwa sauti ya upole kunaweza kukaleta baraka kubwa katika maisha yako wewe mtoto.
Ndio.
Unajua kuna mafungu mengi sana.
Ndio.
Leo nataka tusome kwa ajili ya watoto. Hebu angalia kitabu kile cha Methali, Methali ngapi? 20 ama Methali 30 fungu lake la 17, msomaji wangu. 30:17, tusikie Biblia inasema nini.
17:30
Na iseme
inasema kwamba hujifunga nguvu viunoni kama mishipi.
30:17 kitabu cha Methali.
Oh, samahani, inasema hivi hii 30:17, jicho la mtu
Na iseme jicho la mtu
amdhihakie babaye na kudharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa,
Biblia inasema jicho la mtu yeyote anayemudharau baba yake, anayemudharau mama yake, kunguru wa jangwani watachukua nini?
wataling'oa.
Wataling'oa macho ama jicho la mtu kama huyo. Msomaji, hii fundisho hiyo fungu linanipatia wasiwasi sana.
Ndio. Na
Biblia inasema mtu yeyote ambaye atamdharau baba yake, ambaye atamdharau mama yake, jicho lake litang'olewa na kunguni na kunguru wa bondeni ama wa msituni.
kunguru wa bondeni. Ndio.
Bila nini? Bila kujua. Msomaji, mimi ningetamani sana vijana na wasichana na watoto ambao wanaweza wakasikia sauti ya Mungu wasikie jioni ya leo ya kwamba kumdharau baba yako ni laana kubwa.
Naam.
Biblia inasema hiyo jicho yako itang'olewa. Unajua msomaji, kuna mtu anajiuliza swali, mimi nitaenda kufanya nini jangwani ili jicho langu ling'olewe?
Ndio. Ndio.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Kwa sababu inasema jicho litang'olewa na kunguru kule wapi?
Jangwani.
Jangwani. Sasa kuna kwani kunguru wako wapi hapa Nairobi?
Ndio. Hapa hapatikani.
Kwa hivyo Biblia inasema jicho litang'olewa. Kwa hivyo wewe kijana, heshimu baba yako, heshimu mama yako, nawe utaona jicho lako halitaweza kung'olewa.
Kang'olewa.
Msomaji, hawa wawishi wale wanapita waelewe jambo hili ya kwamba hii ni fundisho inatufunga wote pamoja, inatufunga wote pamoja, sisi wa baba ambao tuko na wazazi na watoto ambao tumewaleta na tumeona ya kwamba hata kama sio baba mzazi yule kama hiyo ndio style, hakuna anayeweza kufanya nini, anayekuepa, kwa sababu aliyekuzaa ni kwa 100% ni mzazi wako, aliyekulea kwa 100% ni mzazi wako, aliye wa umri wa baba yako na mama yako kwa 100% ni nani?
Ndio. Naam. Pamoja duniani anaweza kuhepa ni
Kuepa. Na ndiyo Biblia inasema sasa, kama umejua hivyo, ukimdharau huyo mzazi wako, kunguru wa bondeni ataling'oa hilo nini?
jicho lako.
Sasa msomaji, wacha nielezee hiyo 30:17 ili tunapoenda mbele msikilizaji abaki kuelewa.
Ndio.
Tuko pamoja msomaji?
Ndio. Ndio.
Jicho kazi yake ni nini msomaji?
Kuona
Jicho kazi yake si ni kuona?
ni kuona.
Tuko pamoja msomaji wangu?
Ndio.
Hapa Nairobi kila mtu anatafuta opportunity, si ni kweli?
Ndio.
Pale Ngumo msomaji, pale Ngumo na katika zile estate ziko pande ile ya chini, huko chini sikumbuki kunaitwaje.
Magiwa Estate.
Pale chini, si ndio?
Ndio.
Kuna watu kila asubuhi wanaenda kutafuta, wanaketi pale wakingojea mtu atoke estate Akuchukua akupeleke kazi, ni kweli?
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Biblia inaposema ya kwamba jicho la mtu ambaye anamdharau mzazi litang'olewa, yeye hatakuwa na uwezo wa kuona opportunity yeyote.
Ndio.
Utasoma, utaapply kazi, lakini hiyo kazi haitafanya nini?
Haitakufuta.
Wewe hautaiona, wengine wataiona, wewe unakosa kufanya nini?
Ndio. Unakosa kazi.
Ukiwa uko katika hiyo hali, uelewe ya kwamba unaweza kuwa umeanza kuvuna laana ya nani?
Ya mzazi.
Ya mzazi. Kwa hivyo leo hii mhubiri watatu atakapokuwa anafanya mwito, kuja upate kuombewa na uweze kupata mibaraka ya mzazi.
Amina.
Msomaji, na pia urudi kwa huyo mzazi ukamuombe baraka.
Ndio.
Unajua msomaji wangu, kama kanisa tulifundishwa jana yamejaa duniani, yenye wanasema ni kuruka tuna kusema kuja jinsi ufanyavyo nini ulivyo, lakini ni baraka ya mzazi utaipata kwa mzazi mwenyewe, kwa sababu yeye Mungu amekupatia mzazi kama Mungu kwa mfano wa binadamu.
Ndio. Ulivyo na mwenyewe.
Msomaji, 20:20 kitabu cha Methali.
Ndio. Ni 20:20 kitabu cha Methali.
Tusikie mashauri kidogo, na saa pia ikiisha mnionyeshe watumishi.
Amlaanie babaye au mamaye,
Amlaanie babaye au mamaye.
taa yake itazimika katika giza kuu.
Ate nini msomaji?
Taa yake. Oh, acha nianze.
Rudia.
Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Au Biblia inasema anayemlaani baba yake ama mama yake, taa yake itafanya nini?
Itazimika.
Itazimika katika giza kuu. Msomaji, hebu msomaji, kila mtu ambaye anasikia, hebu funga macho kidogo, ile kufunga ya ukweli.
Ndio.
Angalia venye unaona giza kubwa. Biblia inasema atakayemdharau mama yake na baba yake, taa yake itafanya nini?
Itazimika.
Itazimika katika giza kuu. Msomaji, unajua ndio unaona ya kwamba unaona all of a sudden unaambiwa kazi yako imekwisha.
Ndio. Ndio.
Pengine kwa miaka 5, kwa miaka 2, mama yako hajakunywa hata sukari ya shilingi 50 kwa jasho ya mtoto wake. Hajakula hata ugali hata siku moja. Mama analala chini, ana mattress, na wewe unaishi maisha ya starehe Nairobi. Hiyo tunaambiwa taa ya mtu kama huyo yaweza ikazimika katika giza.
Giza.
Lakini kwa nini tunashindwa kuwasaidia wazazi wetu na vile hata hawana gharama? Unajua ndugu yangu msomaji, kama kuna watu ambao wanatosheka kwa vichache ni wazazi wetu, kwa sababu wanatupenda na pia wanatuhurumia.
Ndio. Ndio.
Tuko pamoja ndugu yangu msomaji?
Ndio.
Kwa hivyo kakitu kadogo tu mzazi anatambuka nini? Baraka.
Baraka.
Unajua msomaji, kuna mzee aliyekuwa anaitwa Isaka katika Biblia.
Ndio. Naam.
Isaka aliambia vijana wake, enda utafute mbuzi ukuje unichinjie, nami nitafanya nini?
Nitakubariki.
Nitakubariki. Msomaji, mbona Isaka hakuambia vijana wake waende watafute sadaka wapeleke kanisani Mungu aweze kuwabariki?
Ndio.
Kuna mibaraka ya Mwenyezi Mungu na kuna mibaraka ya nani msomaji?
Ya mzazi
Ya mzazi. Kwa hivyo hata tukikuambia ukuje kwa kanisa yetu utoe sadaka na wazazi wako wanasumbuka kule nyumbani, hiyo laana hatukusaidii.
haitakuacha.
Ukiona mchungaji akukumbushi kuangalia wazazi wako, ujue huyo mchungaji tumbo yake Mungu wake ni tumbo peke yake, hautasaidika ndugu yangu. Kwa hivyo Biblia inasema yule mzee vijana wake walienda wakatafuta nyama wakachinja. Alipokuwa anakula yule baba akatamka nini?
Baraka.
Akatamka baraka. Kwa hivyo ndugu zangu na dada zangu, jioni ya leo hii ni baraka tunahitaji. Hii ni baraka tungetamani uipate. Wewe kumbuka wazazi wako, nawe utapata mibaraka maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawe utapata mibaraka maishani mwako. Kwa hivyo, hivyo ndivyo neno la Mungu linazidi kutuambia jioni ya leo. Naamini hili fundisho linaeleweka.
Vile ambavyo Roho wa Mungu ananipatia nguvu ya kulizungumzia. Msomaji, pia tuangalie kitabu cha Waefeso 6 fungu la kwanza.
Ndio. Waefeso ni 6 fungu lake la kwanza.
Soma.
Acha nifike pale, alafu inasema hivi: enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Na iseme, enyi watoto, Biblia inasema haki, ya kwamba haki kwa watoto wote ni kuwatii wazazi. Kwa hivyo mtoto, haki unayo, upende usipende, una haki ya kuwatii wazazi wako. Biblia inasema hiyo ndiyo haki.
Anasema
Soma.
waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Kwa hivyo Biblia inasema ukiwaheshimu. Unajua ndugu yangu msomaji, hapa katika Waefeso 6 hatuoni option yoyote.
Ndiyo,
Hapa ni sharti, ni lazima.
ni lazima.
Kama sio hivyo, msomaji wangu, direct ni laana.
Ndiyo, ndiyo.
Biblia inasema waheshimu wazazi wako ili nini?
Anasema waheshimu baba na mama yako.
Rudia, rudia, rudia.
Inasema enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri.
Kwa hivyo asante sana. Tunaambiwa hii ndiyo amri ya pekee yenye ahadi, nawe mtoto upate heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wewe kijana, wewe msichana, kama unataka kupata heri, kama unataka siku zako siweze kuongezeka na siweze kuwa nyingi, waheshimu wazazi wako wote waliokuzaa, waliokulea, waliokudhamini. Biblia inasema waheshimu, nawe utapata raha maishani mwako. Msomaji, kitabu cha Methali 5:1 na 2.
Methali ni 5:1 na 2.
Soma, soma, soma.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Na iseme.
Methali 5:1 na 2.
Na iseme.
Acha nifike pale. Inasema, mwanangu, sikiliza hekima yangu,
Mwanangu, sikiliza hekima yangu.
tega sikio lako, mzisikie akili zangu, upate kuilinda busara na midomo yako iyahifadhi maarifa. Maana
Fungu la pili.
nimesoma, upate kulinda busara na midomo yako iyahifadhi maarifa.
Asante sana msomaji. Kwa hivyo Biblia, huyu ni Suleiman alipokuwa anamzungumzia mtoto wake wa kiume, anamwambia ya kwamba mwanangu, sikia mashauri na uweze kuilinda midomo yako. Kwa hivyo kuna point hapa nataka tuiangalie. Point number 1, tunapokadiria kumalizia, tunaambiwa kwamba mtoto mzuri anafaa kusikiliza mashauri anayopewa na wazazi wake. Tunaambiwa mtoto mzuri anafaa kusikiliza mashauri ili apate baraka kwa wazazi wake. Tunaambiwa ya kwamba unaambiwa wewe mtoto, mzazi wako anapokuzungumzia, be attentive, tega masikio vizuri. Hata kama unasikiliza runinga, zima kwanza usikie mzazi anasema nini, kwa sababu yeye ni mzazi anayetaka kukupatia mibaraka nawe uendelee kufurahia. Tunaambiwa kwamba obeying them in all things. Tunaambiwa kwamba tuwatii wazazi wetu. Tunaambiwa kwamba wazazi wanafaa kuwaelekeza watoto kwa njia inayofaa, kwa njia inayofaa. Unajua ndugu yangu msomaji, hatari, Biblia inasema ya kwamba watoto wawaheshimu wazazi katika nani?
Ndio, katika Bwana.
Katika Bwana. Ili unajua msomaji, kwa sababu hii lesson imeitoa mbali, naamini wazazi wameanza kubadilika ambao wamesikia hii fundisho vizuri.
Ndio,
Biblia inasema ya kwamba watoto wanaambiwa wawaheshimu wazazi katika nani?
Katika Bwana.
Katika Bwana. Unajua tatizo ni hapa msomaji, pale tu baba ni mlevi na anataka watoto wasikuwe walevi.
Ndio.
Unajua ni ngumu, kwa sababu watoto wanajifundisha ni mambo yote kwa wazazi wao.
Ni ngumu zaidi.
Tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hivyo wewe baba na wewe mama, ikiwa kuna tabia nzuri unataka watoto wako waichukue, wewe mwenyewe kuwa wa kwanza kubadilika.
Kubadilika.
Wewe mwenyewe badilika. Unajua msomaji, nimewahi kuwa na mzee mmoja rafiki yangu sana kule nyumbani kwetu Meru.
Ndio. Ndio. Naam.
Na huyu mzee ni mzee alikuwa retired katika kazi kubwa sana ya serikali. Na huyu mzee alikuwa anachukia sana watoto wake wakiwa walevi, kwa sababu kweli watoto wake walikuwa walevi kabisa wa pombe. Tuko pamoja msomaji?
Ndio.
Na huyu mzee alikuwa rafiki yangu sana, na makosa, huyu mzee pia alikuwa mlevi, sijui namba ngapi kupindukia, na watoto wakawa watoto wale.
Kupindukia. Ndio. Walevi.
Lakini huyu mzee alikuwa anachukia sana pombe, lakini kwa watoto kwake sio shida.
Kwa watoto.
Mimi nikamwambia mzee, sasa wewe naona unachukia sana watoto wakiwa walevi. Mzee, wacha nikuambie, ikiwa unataka hawa watoto wako wawachane na pombe, wewe kuwa wa kwanza kufanya nini?
Kuacha pombe.
Kuacha pombe. Nikamwambia mzee, kama wewe mwenyewe imekushinda, watoto itakuwa namna gani?
Haiwezi washinda pia.
Unajua msomaji wangu, kijana wake mmoja alikunywa mpaka pombe ikamuua wakati wa corona.
Ndio. Haya.
Sio ni hatari kubwa?
Hatari zaidi.
Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, chochote ambacho unachukia watoto wako wakifanye, wewe kuwa mtu wa kwanza
Kubadilika.
kubadilika. Kwa hivyo utaambia watoto, hata mimi nilikuwa mlevi na nikawacha, na waomba muache. Tunaambia kwamba katika hiyo style unaweza ukasaidia na kuokoa familia yako ili iendelee kuwa familia yenye maana. Msomaji, naomba uangalie kitabu cha Methali 22 fungu lake la 6.
Ndio. Methali ni 22, Fungu lake ni la 6.
Fungu lake la 6.
Inasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Kwa hivyo wazazi tunaambiwa tuwalee watoto wetu katika maadili mazuri, na tunaambiwa mtoto ambaye amelelewa katika maadili na mazingira mazuri, hata atakapokuwa mtu mzee hatafanya nini msomaji?
Hataacha.
Hataweza kuacha, atakuwa tu anakumbuka.
Ndio.
Atakuwa anakumbuka, niliambiwa hii ni mbaya, hii ni mbaya. Tunaambiwa tuangalie watoto wetu na tuwalee. Asante sana. Tunaambiwa tuwalee watoto wetu kwa njia nzuri, hata watakapokuwa watu wazima hawataiacha ile njia. Kwa hivyo baba, peleka watoto kanisani. Mama, funga kazi siku ya Sabato, leta watoto kanisani wakiwa wadogo, wafundishe mambo ya Mungu, hata watakapokuwa watu wazima tunaambiwa hawataweza kusahau. Msomaji, unajua Biblia inasema watoto wafundishwe mambo maadili mazuri.
Naam. Ndio.
Katika pointi yangu namba 4 kwa jioni ya leo inafundisha watoto kusaidia wazazi wao katika mambo yote ya familia. Msomaji, kwa hivyo mtoto wako atakusaidia kwa kiwango ulichomfundisha akiwa mdogo.
Naam. Ndio.
Mfundishe kupika, mfundishe kuosha vyombo, mfundishe kuosha nguo. Unajua msomaji, wamama wengi wameharibu watoto.
Ndio.
Unapata mtoto ako grade 5 hata soksi peke yake hawezi akaosha.
Akaosha.
Hiyo si ni hatia?
Hatari zaidi.
Biblia unapata mtoto ako grade 6 hawezi akapika ugali. Tunaambiwa na Biblia ya kwamba tuwafundishe watoto wetu Namna watakavyokuwa wanaenenda hata wakiwa watu wazima hawatafanya nini?
Hawatasahau.
Hawatasahau. Unajua msomaji, hii ndiyo maana unapata mtoto unampeleka university kule Kirinyaga, kule Murang'a, kule Kisii.
Ndiyo.
Akienda pale siku ya kwanza, ya pili, amechukua kasichana ya mtu amekafanya mke, kwa sababu kijana hawezi akafua nguo, hawezi akapika ugali. Maisha imekuwa nini?
Ngumu.
Ngumu. Kwa hivyo mama na baba, wewe fundisha nini? Mtoto.
Mtoto.
Na ukimfundisha, Biblia inaongea ukweli, inasema akiwa mtu mkubwa hataweza kusahau. Na wewe watoto mkuwe tayari kufundishwa, mkuwe tayari kulearn. Biblia inasema nanyi mtapata raha maishani mwenu.
Amina.
Unajua msomaji,
Dakika 15.
Tano, niko na tano, tano yanitosha. Unajua msomaji,
Ndiyo.
tunaambiwa katika mashauri ya kwamba kuna wazazi wengi, kuna wababa wengi hapa wanasikia hii sauti, na kuna wamama wengi wanasikia hii sauti.
Ndiyo.
Msomaji, hawajawahi vunja amri yoyote ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Ukweli mtupu.
Na tuseme hata kama wamewahi vunja, waliomba msamaha na wakasamehewa. Msomaji, tuko pamoja?
Ndiyo.
Hata kama waliwahi vunja, waliomba msamaha wakafanya nini?
Wakasamehewa.
Lakini wanaweza wakakosa mbingu. Kwa sababu gani, msomaji? Ya kupalilia kitu kinaitwa disobedient kwa watoto. Tuko pamoja, msomaji?
Ndiyo.
Kwa hivyo kule kuentertain disobedient kunaweza kukakuletea wewe baba, wewe mama matatizo. Pale umempatia mtoto kazi ya kufanya. Kwanza msomaji, wazazi tunaambiwa tupatie watoto wetu kazi kulingana na uwezo walio nao.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuko pamoja ndugu yangu msomaji?
Naam.
Kama ni mtoto wa grade 3, huyu ako na uwezo wa kufua soksi zake mwenyewe, kwa sababu asiko color white, hawezi akaharibu, si ndio?
Ndiyo.
Na saa ile anafanya hiyo kazi, msomaji, unamwangalia, unamwambia mwaga hiyo maji, weka maji ya pili.
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Ukiona iko sawa, unamwambia enda fanya nini? Anika, si ndio msomaji?
Anika. Ndiyo.
Lakini msomaji, pale utamwambia afanye hiyo kazi, ako na uwezo wake, na urudi jioni upate hajafanya, wewe mwenyewe uchukue ufanye.
Naam.
Hapo umeanza kupalilia mbegu ya disobedient. Are we together, msomaji?
Ndiyo.
Na huyu mtoto atasema, oh, kumbe hata nisipofanya hii kazi mama atakuja afanye nini?
Atakuja afanye.
Atakuja afanye. Umemwambia leo nataka nikikuacha kwa nyumba uchukue vyombo zote na uoshe. Are we together, msomaji?
Ndiyo.
Ukirudi jioni kila kitu iko mahali ulifanya nini?
Ulikiacha.
Ulikiacha. Unapiga kelele, unateta, unateta, unasema kazi yenu ni TV tu. Unaingia pale kama unateta, unachukua vyombo unaosha. Kana kuangalia kwa kiti kanasema, oh, yaani utateta peke yake na uoshe. Hata ukikuja siku nyingine utapata hivyo. Tunaambiwa ya kwamba hakikisha kazi unampatia mtoto ni ile kazi anaweza kufanya, na hata ukikuja upate hajafanya, hakikisha ya kwamba umeifanya. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba watoto mkifanya haya mambo yote mtapata raha nafsini mwenu na pia kujitenga na kikundi cha watu ambao ni wabaya. Msomaji, Wakorintho wa kwanza,
Ndiyo. Wakorintho ni wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:33.
Wakorintho ni wa kwanza 11:33.
13, 15 33.
Naam. Anasema hivi 33.
Soma.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Msidanganyike. Yaani ya kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo ya baba na mama pale nyumbani yanaweza yakaharibu tabia ya watoto. Biblia inasema msidanganyike. Kwa hivyo wewe baba, wewe mama, kama unajua mdomo yako ni ile tunasema imeoza, una heshima kabisa, unaweza ukatusi mume wako mbele ya watoto. Tunaambiwa hiyo tabia inaweza, hayo maneno yanaweza yakaharibu tabia ya huyo mtoto, na huyo mtoto unamlea akikuwa mtu mzima. Maliza hiyo andiko ndugu yangu.
Anasema Tumieni akili kama ipasavyo,
Tumieni akili kama ipasavyo.
wala msitende dhambi.
Biblia inasema tumieni akili kama nini, msomaji?
Ipasavyo.
Kama ipasavyo. Kwa hivyo mama, hata kama mzee amekukosea, tumia akili kama inavyokupasa. Usimuite umbwa mbele ya watoto, hata kama wewe umekosa adabu kiasi gani. Na pia kumuita mume wako umbwa, hiyo pia ni laana unajiletea. Sasa kama ni umbwa, mbona ulimfuata? Mbona alikudanganya akakufuata? Wewe ndiye unaweza kuwa umbwa. Biblia inasema tumieni akili. Hata kama amekukosea, ngoja watoto walale. Kama uko na nyumba rumu mbili, kama una rumu mbili, tulia. Ifike siku uende mahali uambie mtoto, baba, hapa umekosea. Biblia inasema tumia akili. Tutumie akili ili watoto wasijifundishe mambo mengine kupitia kwetu, wapate laana ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Mimi naamini watu wote tumeelewa hii fundisho na Mungu anaendelea kutusaidia. Kwa hivyo wewe baba, wewe mama, rika yangu, kama ambavyo unatamani watoto wako wakuheshimu, na kama Mungu amekujalia wazazi wako wako hai, omba Mungu akusaidie, akupatie tu kitu kidogo kidogo ya kuwarushia wakiwa mbali, ili wao pia waendelee kukupatia baraka. Ukipatiwa baraka na wazazi, Biblia inasema jicho lako halitang'olewa. Ukiapply kazi unapata. Yaani opportunities zikipatikana utakuwa unapata. Lakini jicho la mtu ambayo liling'olewa, huyo ndio mtu anaishi maisha ya kuhangaika. Msomaji, hebu soma hiyo 30:17 ikuwe fungu la mwisho. Naona Roho akinihimiza sana tuisome.
Ni 30:17 kitabu cha Methali.
17 kitabu cha Methali. Soma.
30:17 inasema hivi.
Ehe.
Acha nisome, inasema jicho la mtu amdhihakie babaye na kumdharau kumtii mamaye, kunguru wa bondeni wataling'oa.
Ehe. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba jicho la mtu ambaye anadharau baba yake na mama yake kunguru. Na msomaji, kwa sababu leo fundisho ni kwa ajili ya wale ambao ni watoto.
Ndio.
Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Na tumeangalia sisi wote ni watoto.
Watoto.
Tuko na watoto tumezaa, na pia sisi tumefanya nini?
Ndio. Tumezaliwa.
Tumezaliwa. Kwa hivyo ni fundisho inafunga watu wote pamoja.
Ndio.
Biblia inasema ukimdharau baba yako ama umdharau mama yako, jicho litafanya nini?
Litang'olewa.
Utakuwa mtu wa kuhangaika. Utakuwa unasikia watu 10 wanaajiriwa hapa ndani, ukiingia watu 10 wanachukuliwa, wewe unakataliwa, hata kama umesoma umehitimu kiasi gani, kwa sababu kuna laana fulani inafanya nini?
Inakufuata.
Inakufuata. Kwa hivyo watoto ndio nguvu ya wazazi. Msomaji, tuko pamoja?
Ndio.
Kwa hivyo mzazi anaendelea kuenda chini, wewe unaendelea kupata nini?
Kupanda baraka.
Kupata juu. Kwa hivyo Mungu atusaidie tunapoendelea kuzingatia mambo haya.
Ndio.
Na jioni ya leo Mungu ataendelea kutusaidia. Tuombe ili tuweze kutamatisha hiki kipindi. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni na hata ndani ya mioyo yetu, Baba, jina lako linaendelea kuinuliwa katika barabara hii. Hakika neno lako haliwezi likatoka mbinguni mahali ulipo lineno katika kiwanja hiki na likose mahali linaweza ingia na kusaidia. Najua kuna kijana mahali, najua kuna msichana mahali amekuwa msumbufu na amesumbua wazazi kwa muda mrefu. Baba, wewe ndiye muumbaji wetu. Naomba nguvu za mbinguni zikamsaidia huyu kijana ili aweze kufanya maamuzi ya kuendelea kuheshimu wazazi. Na wewe umesema kuna baraka zitawafuata. Siendelee kufuata watoto wetu na siendelee kutufuata sisi. Muumbaji mfalme, mnenaji wa kipindi cha mwisho anaposimama kuzungumza, naomba mbingu pia ishuke uzungumze na mioyo yetu kupitia kwake. Na wote ambao wamesikia neno hili jioni ya leo, Baba, tusaidie, utupatie nguvu na uweza wa kutenda kama ambavyo umetusaidia, ili sisi pia tuendelee kubarikiwa, kwa sababu hata kama sisi ni wazee na tuko na watoto, hata sisi tuko na wazazi kule nyumbani, hata wamezeeka hawana nguvu. Baba, tusaidie, tuwasaidie na ile nguvu kidogo umetupatia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amen, amen.